الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وأبدع كل شيء وذرى لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى. واعلموا أن الرحمن على العرش استوى. والصلاة والسلام على رسول الله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وعلى آله وصحبه ذوي الشرف العلا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima turegeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye ametuneemesha, akatuumba, akatujalia kila jambo ambalo tunalo, twaishi kwa matakwa yake na uwezo wake na kudura yake. Yeye akikutaka hukutukua wakati anapotaka, akikuacha kuacha amri yake, wala haulizi wala hapangiwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa akbaru min kulli shay, yeye ni mkubwa, ukubwa ambao hauwezi elezeka. Na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye sababu ya sisi kuwa ni Waislamu, kuwa ni waumini. Inshallah, kwa dakika ambazo tuko nazo ni chache, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kuelezana moja au mawili, tupate faida sote kwa jumla. Tukae dunia na tahadhari, tujue dakika, saa wowote ama yoyote ile ambayo uko ndani ya dunia, basi wewe utaiaga dunia bila ya kuwa utaletewa kuwa ati umeletewa barua au umepewa habari kwa kesho wenda. Safari ya kwenda kaburini haina salamu wala simu wala barua. Ni siku ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupangia kwa leo umri wako, masiku yako ya kuishi duniani yamekoma, uende.
Zako ukaishi maisha mengine ya barzakhi ya ndani ya kaburi. Yale maisha ambayo twaishi ulimwenguni na yale ambayo twaishi ndani ya kaburi, yale maisha marefu zaidi na zaidi, sinin na sanawat adida kathira, ni ndani ya kaburi, kwa sababu ndani ya kaburi ule muda ambao utakuwa ndani ya kaburi ni mpaka illa masha Allahu, ila atake Mwenyezi Mungu kuwa ni lini hicho kiyama atakisimamisha. Sasa ukienda ndani ya kaburi usitarajie kuwa baada ya miaka 1000 ama 10,000 ama miaka milioni 1 utakuwa wewe utahesabiwa kuwa ndani ya kaburi utafufuliwa. Hiyo ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, ni amri ya Mwenyezi Mungu, mpaka mwenyewe atakapoamua kuwa leo ndo kiyama akisimamishe kwa amri yake. Mada yetu tazungumzia ma hiya asma'un nari wa kullu ma yataallaqu bi khawdi fiha. Ma hiya asma'un nari wa kullu ma yataallaqu bi khawdi fiha, ni yapi majina ya moto? Majina ya moto, na kwa kila ambaye anafungamana na kuingia katika hiyo majina ya hayo moto. Moto una majina saba na milango ya moto pia ni saba, ingawaje kila mlango ndani una ajizaun, vifungu, tabakatin, tabaka tabaka, hali baada ya hali nyingine, stage baada ya stage nyingine. Majina ya moto ni saba. Leo taelezea matatu peke yake kwa sababu ya dakika ambazo ni fupi sana. Jahannam ni jina la moto. Ladha ni jina la moto. Saqar ni jina la moto. Hutama ni jina la moto. Sair jina la moto. Hawiya ni jina la moto. Majina ya moto ni saba. Leo tutaelezea Jahannam, Ladha na Saqar. Kipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, juma nyingine tutaelezea yale manne yaliyobakia. Man hum ashabu jahannama, man hum ashabu jahannama, ni kina nani watu wa Jahannam? Jina la kwanza ambalo nimelitaja hapo ni Jahannam. Jahannam ni moto katika majina ya moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kueleza kuwa ni hakika kuwa moto upo na pana watu aina fulani wataingia katika moto wa Jahannam. Ndio maana ya kutaja majina ya moto na wale ambao wataingia katika hizo majina. Kila moto una watu wake, kila jina la moto fulani lina watu wake. Jahannam, Mwenyezi Mungu azungumza ni kina nani watu ambao wataingia ndani ya hiyo Jahannam. Ashabu jahannama, watu wa Jahannam, humul kufaru wal munafiquna, watu wa Jahannam Ni makafiri na munafiqun. Kafiri ni yupi? Munafiki ni yupi? Maelezo ni marefu, tutafupisha kwa haraka haraka. Kafiri ni yule ambaye hakutamka shahada. Kwa ufupi tu, kafiri yule ambaye hakutamka shahada, shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hakutamka maneno haya ndio yazungumza. Ukiwa shahada hukutamka, wewe huamini kuwa Mungu ni mmoja. Tuache kwamba Mungu yupo au hayupo. Ikiwa shahada hukutamka, wewe huamini kuwa Mungu ni mmoja. Sasa wewe imani yako yaamini kuwa unaweza abudu jua, ukaabudu gogo, ukaabudu sanamu, ukaabudu unachokitaka. Shahada ndio yenye kupambanua kuwa haumo ndani ya ukafiri, umo ndani ya Uislamu. Ndio shahada. Shahada kukataa moja kwa moja, wewe ni kafiri tu. Haiangalii wewe ni Katoliki, wewe ni mpagani, wewe ni nani, haiangalii hayo. Madamu shahada umekataa, basi wewe ni kafiri. Ndio Qur'ani yasema ya ayyuhalladhina, qul ya ayyuhalladhina, qul ya ayyuhal kafiruna, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Hawa ni makafiri. Kafir ni yule ambaye amekataa kilima cha shahada kukitamka kisikike, kutamka kwa moyo watu wakisikie, na kukubali kwa ulimi. Yani ni maana akubali kwa ulimi kwa uwazi, kila mtu aelewe kwa huyu ametamka nini, kisha akakubali ndani ya moyo. Ni dhahiri na batini, ni dhahiri na batini. Hiyo ndio maana ya kuwa wewe umejivua katika ukafiri, umejivua katika ukafiri. Ndo Abu Talibi na Abdul Muttalibi hawa walikufa wakiwa makafiri, kwa sababu kilima cha shahada wamekataa. Mtume akiwa hai hawakutamka shahada. Ingawaje Mtume sallallahu alaihi wasallama alitamani kweli kweli Abu Talibi ili apige shahada naye, lakini ukiwa hutaki hutaki tu, hata ukashikiwa bunduki. Ukisoma sahaba Yasir na Alu Yasir, ufahamu wameshikiwa mpaka kutiwa katika sufuria, kuuawa, lakini kauli ambayo waikariri wakizungumza katika nyoyo zao, ahad ahad ahad, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Allahu ahad, Allahu ahad, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Yamaanisha kuwa ile kauli ya shahada, ukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni ukubali ukiwa mbele za watu, kila mtu akuelewe kwa wewe umetamka shahada, na ukubali ukiwa kando peke yako kuwa wewe kweli umekubali shahada. Ndio maana ya shahada. Hata mtu akushikie bunduki, akushikie kisu, akushikie upanga, akutishe kwa hali yoyote, ni kwa atatoa roho yako, wewe umekubali tu kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, akufanye anavyotaka. Kwa sababu wenye uwezo huwa siku zote wako na uwezo kidunia, hakuna asiyejua. Wenye uwezo wana uwezo kidunia, lakini kwa Mwenyezi Mungu ujue wanapambanuliwa. Kuna ambaye duniani aliishi kwa dhuluma, akhera akenda atakaa na wenzake wadhulumaji. Ndo haya maneno. Kuna hawiya katika haya asmau annari, kuna hawiya, ingawaje hapa sikuielezea. Wale ambao Hawakuelewa duniani Mwenyezi Mungu ataka tuishi namna gani, hawakutaka. Watakawaishi kihayawani vile mbuzi anavyoishi, angoja kuchinjwa au kujifia. Wewe ukifa ukiwa ni mwema, ukifika kule utaulizwa, wale wema wadhani wako kuuliza, sababu wema wakana wema, waovu wakana waovu. Watakuuliza wewe, habari za fulani unazo? Utaambia huyu amekufa zamani, mimi nimekufa leo, lakini huyu amekufa zamani. Basi mbona huko hatumuoni? Malaika watawaambia wale watu, mwateni huyo, kharaja min ghammi dunya, mwateni apumzike, ametoka katika dhiki za duniani. Kumbe duniani pana dhiki. Malaika waambia wale watu wema, huyu alioingia sahihi kutoka duniani amekufa akaja kwenu, mwateni huyu apumzike, mwamuuliza mengi nyinyi, mwateni apumzike, ametoka katika dhiki ya dunia, hebu mpeni time apumzike. Watamuuliza, wewe fulani, huyu asema ametangulia kitambo, ndio, mbona huko hatumuoni? Sasa kama hao ni wengi, watakuwa wanaulizana, fulani amekuja kitambo, fulani amekuja kitambo, fulani amekuja kitambo. Sasa wale wema watamani wajue haya majina huyu azungumzaye wankufa kitambo na wewe kufa leo, mbona kwetu hatujawaona? Yani hao ni maiti na maiti wazungumza. Wema wamuuliza mwema mwenzao, mwenzani wao ambao amekwenda bado ni mgeni. Wale ambao kwa zamani kule watamjibu huyu mgeni, huyu mpya alioingia sasa akazikwa watu wakaondoka, watamwambia rubama raha ila ummihi hawiya, henda ameenda katika mamake Hawiya. Alqariyatu malqariya wa ma adraka malqariya yawma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ini almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Khaffat ni yule ambaye mizani yake nyepesi, hata duniani pia. Ikiwa utakuwa huku wapima chuma, huku wapima maboya, maboya hushindwa. Huku wapima sukari, huku wapima karatasi, karatasi hushindwa, sababu sukari na mchanga ni same, kitu kimoja tu uzito wake, ingawaje mchanga uko na kilo nyingi kushinda sukari. Karatasi ni nyepesi, hata ukiweka karatasi gunia 100 kwa mchanga kilo 10 peke yake, karatasi itashindwa. Ukitaka eka karatasi gunia 100, karatasi inamaanisha karatasi peke yake, kisha uweke huku kilo 20 za mchanga, kisha uangalie hizo gunia 100 zako za karatasi zitakwenda juu ama zitakwenda chini? Zitashindwa. Mchanga ni mzito. Watamwambia huyo ameenda, pengine ameenda kwa mamake Hawiya. Yani kila moto una watu wake. Sasa hapo tutazungumza moto wa Jahannam utaingia kina nani? Moto wa Jahannam utaingia makafiri na munafiqun. Kafiri nimemweleza. Munafiki ni yupi? Munafiki ni yule ambaye amepiga shahada, tofauti na huyu kafiri. Shahada ameitamka tu kwenye fi tarafi lisanihi au ala tarafi lisanihi, kwenye inta ya ulimi wake peke yake. Washahadatu laysat biqalbihi, shahada haiko katika moyo wake.
Walaisat shahadatu fi qalbihi, haiko shahada katika moyo wake, iko kwenye inta ya ulimi. Inta ya ulimi ni kwenye incha ya ulimi. Kiswahili nacho kigumu. Huyo ni munafiki. Aswali kama wanavyoswali watu, afunga kama wanavyofunga wengine, yuaenda hija kama wanavyohiji wengine, enda kila pengine akiwa na uwezo, enda kila mwaka, yuamiliana wenzani wake Waislamu, lakini shahada yeye hakuiamini. Shahada yeye rohoni kwake haitaki. Ukitaka kumjua huyo, hapa tunapoishi, kama ni Bombo ni wapi, utamjua kwa maneno yake, utamjua kwa vitendo vyake. Hata shahada pia ni sharti utamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kila mtu akusikie. Alafu hiyo shahada yako uifanyie vitendo vya waziwazi na ufanyie vitendo vya batini. Alama za munafiki, hakuna hata siku moja anawahi swala alfajiri kwa jamaa. Tosha hiyo, ni nyingi tu, lakini mmoja peke yake hiyo yatosha. Alama ya munafiki ni yule ambaye hajawahi tangu aumbwe yeye na kuendelea mpaka leo hajawahi swala alfajiri kwa jamaa. Alfajiri yake swala saa 2, saa 12, saa 1 AM, saa 3 wakati wa dhuha ndio ya swali alfajiri. Hiyo ni alama moja tena kubwa zaidi ya kwamba mtu yeye ni mnafiki. Basi ni nyingi tu. Wanafiki wanaingia katika jahannam na makafiri mahala pao pa kuingia ni ndani ya jahannam. Huo ndio moto ambao umeandaliwa makafiri na wanafiki. Ndio innal ladhina kafaru, hakika ambao wamekufuru, wamekataa kumkataa Mwenyezi Mungu na mtume, lan tughni anhum, hayatowafaa wao, yani hayatowafaa wao amwaluhum, mali yao, wala auladuhum, wala watoto wao, ziana zao, minallahi shay'a, kwa Mwenyezi Mungu kwa chochote. Mali ni yale yenye kukufaa dunia na akhera, hasa zaidi kukufaa akhera, zaidi kukufaa akhera. Yale ambayo umeacha duniani, umeacha wafidhuli wa kuyaponda tu wewe, mali ya mjinga haya, kanzu ya mjinga hii, gari ya mjinga hii, nyumba ya mjinga hii. Yani duniani ukikiacha kitu umewakiacha watu wakiponda na kukutukana, ni hivyo tu. Kile ambacho umekitoa ukisema hichi, hii hapa nataka mjenge nyumba mayatima waishi hapa ndani, chako hicho, hata ukafa ni chako. Ukachimba kisima watu watumie, hata ukafa ni chako. Ukajenga msikiti watu waswali, hata ukaeka jiwe moja, hata ukafa, sababu nayo mpaka jiwe liondoshwe, na hata likaondoshwa wewe umeliweka ndo ukafa, sababu nayo tu, hata likaondoshwa, kwa sababu wewe ulipokuwa umekuwa hai umeliweka, laendelea, limejenga msikiti jiwe lako, basi hata ukafa jiwe ni lako. Ukaweka msahafu wewe ukafa, msahafu wasoma, hata ukafa msahafu ni wako bado. Basi na mengi na mengi na mengi, ni mengi tu yale ambayo hukufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hutaki akhera yako, ukifa yabakia wale ambao hawajui thamani ya mali yako uliyoyachuma, wanayaponda, kisha wanayaponda na kukuponda wewe pia. Fahamu hilo pia, wanayaponda hawajui thamani yake na kukuponda wewe uliyachuma mali yale. Lakini ujue una misikiti 100 umejenga, una visima 10, una watoto kama 20, 15, watano, wawili wamesoma dini, dini wanaipeleka kama Mungu anavyotaka, Bado ni wanao. Yule ambaye umemwacha duniani ni jambazi, yeye afanya ujambazi, Mungu amlani yeye na wewe pia kulani, sababu wewe ndio sababu yeye kumzaa ukamlea kiushetani akawa shetani. Sasa ujue yeye akilaniwa na wewe pia laana unalo, kwa sababu amuonaye barabara usemaje, mtoto fulani huyu, jambazi namna hii, babake mzuri, basi hakuna uzuri ulionao. Mtoto jambazi, wewe jambazi. Ukiwa kaburini upate dhambi pia ndani ya kaburi, yaani utakuwa umekufa dhambi wapata kama kawaida, kama namna ya kuacha msikiti, kuacha kisima, kuacha nyumba za mayatima, umejenga wewe, umetengeza wewe, watu wafaidika navo, wewe umekufa bado thawabu, hata wa dhambi pia. Hata mradi wa dhambi, mradi inamaanisha ni kitu mkiweka cha dhambi chaendelea, utapata kama kawaida uko kaburini. Sasa ikiwa ni mwana, ikiwa ni nyumba ya guest house, ikiwa ni mahala pabao umejenga watu na pombe and whatever, zote utapata dhambi. Ikiwa ndani ya kaburi, uko ndani ya kaburi na dhambi wapelekewa kama kawaida mpaka ziondoke hizo. Ndio ujue tahadhari, dunia si mahala pa kuchezea chezea hivyo unapofikiria wewe. Wa ulaika hum waqudu nar, basi hao ndio watu wa ndani ya jahannam, makafiri na wanafiki, moto wao ni jahannam. Twende, nimesema tu nitaeleza mioto sampuli tatu peke yake. Ladha, fa andhartukum naran taladha, fa andhartukum, na wahofisha nyinyi naran, na moto, taladha, moto wa ladha. Ndio wafasiri wasema, mfasiruna wasema ihdharu an tasu rabbakum fi dunya wa takfuru bihi fatasalaunaha fil akhirah, tahadharini na kumwasi Mola wenu fi dunya, ndani ya dunia. Tahadharini kumwasi Mola wenu ndani ya dunia, watakfuru bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu, fatasilaunaha fil akhirah, yani mtauingia huo moto wa ladha akhira. Wale ambao ni washindani hawataki kuelewa, masikio yao wameyatia nini? Pamba. Ndio wale wasema summun bukumun umyun fahum la yarjiun, moto wao ni ladha. Ndio fa andhartukum naran taladha. Ni upi ladha? Ni moto wale ambao hutia viperemende na vikapu na vibulugudia ndani ya masikio, hata kana asikia, lakini akitoka afanya atakavyo. Yani ambiwa wizi haufai, mambo ya kipuzi yale, moto wake ni ladha. Akisikia kwenye spika ikitoa, ako nyumbani amepata habari, sifai kuvaa vituko vituko, Mwenyezi Mungu hataki, nitavaa, moto wake ni ladha. Sifai kuanga wendani wangu usiku, nafaa kuacha walale vizuri, wapumzike, wametoka na kazi mchana, nitawanga hivyo hivyo, moto wake ni ladha. Sifai kuwa basha, lazima niwe basha, moto wake ni ladha. Sifai kuwa jambazi, wewe hivyo hivyo unataka kuwa jambazi, moto wako ni ladha. Yani yule asosikia moto wake ni ladha. Ndio fa andhartukum naran taladha la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Kinyume chake wasayujannabuha al-atqa, ndio kinyume chake hicho. Yani atawepuka moto wa ladha al-atqa, mcha Mungu anaoelewa akajua hili limezungumzwa si lake yule azungumzaye, ni la Mola tabaraka wa taala. Huyo ndio wasayujannabuha al-atqa, atauepuka moto wa ladha. Atqa, mcha Mungu, mwogopaji Mungu, yule aogopa cha watu, aogopa kuanga watu usiku, ingaje ajua kuanga Kuna watu wajua kuwanga, kuna watu wajua koroga, kuna watu wa kuiba, kuna watu wa kusengenya. Yaani hakuna asojua masia isipokuwa tu ni kule kujikaza na kujikinga na kujitahadhari. Haya si yangu haya. Ehe, ndio ile atqa. Wewe sasa ni atqa, ni mcha Mungu wewe, kwa sababu kule kukataa tu kusema haya si yangu, haya nifai mimi bana, yafaa kina fulani. Basi unaona mambo, wewe ni mwema. Ndio huo ndio moto wa ladha, wengia wale wasiosikia, washindani washupavu, wale wenyeuri wenye kukamaa, balaju fi utuwin wa nufur, hao ndio wataingia katika moto wa ladha. Yaani kila siku lazima afanye maasia ndio aone katika mwili wake ameingiza pointi ya damu. Sasa nimefanya maasia, alhamdulillah, nasikia roho yangu makini baridi kama mtu aliyokunywa juisi baridi, passion ama avocado. Watu wako tele hao. Yaani juisi baridi, avocado au passion au mango, juisi ya mango. Akifanya masia una raha, nafsi yake ndio burudani, burudani. Sasa moto wao hao ni ladha. Sakar, tumalizie. Sakar, tumalizie na wakati pia umeisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazungumzia, nimesema moto ni sampuli 7, nimezungumzia moto sampuli 3 na malizia 3 sasa. Sakar, Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Huo ni moto wa Sakar. Moto wa Sakar, Mwenyezi Mungu wataulizwa wale ambao wametiwa ndani ya moto wa Sakar, wale ashabu Sakar, watu wa Sakar, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kiliwafanya mwingie katika hunu moto wa Sakar? Qalu, watanena wao baada ya kuulizwa sasa, lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kurukuu na kusujudu. Ndio maana yake hiyo, hatukuwa ni wenye kurukuu na kusujudu. Ibada ingine ya haleluya hakuna kurukuu, elewa wewe, hakuna kusujudu. Ibada ya kusujudu na kurukuu ni hiyo tu peke yake. Hizo zingine hata kama hata kumuona kwenye kanisa kumuona tu arukuu au kurukuu, huyu anaabudu kitu. Ukienda sehemu ya hekalu ukimwona mtu amerukuu hajarukuu, huyo anaabudu kitu. Ukiona amerukuu au amesujudu, mbele kuna mshumaa wa moto umewaka, anaabudu nini? Mshumaa. Elewa wewe. Hapa ukija hapa kwetu ukirukuu hakuna chochote mbele, ni speaker hizo na microphone na amplifier. Na nia yetu sisi tuabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko ni sisi kupatikana basi. Yaani hakuna mambo mengi hapa. Dalili ya Mungu yupo ni nini? Ni mimi niko hapa. Basi ukitaka mtu kumweza, nipe dalili ya Mwenyezi Mungu kwa yuko, mwambie si mimi hapa nipo, ndio Mungu yupo. Kule mimi kuwepo ndio dalili kwa Mungu yupo. Muona dalili nzuri hiyo? Usende kushindwa ukapigwa msalaba wewe. Dalili ya Mungu kuwepo ni gani? Mwambie ni mimi nipo duniani, ndio dalili ya kuwa Mungu yupo. Ukifa ndio yeye Mungu ashaniua. Ndio hivyo hivyo. Ndio aliyekufisha ukalala akakuamsha ukaamka. Ndio huyo Mungu. Ukitaka kumuona mwambie dalili ya kuona si dalili ya kuwa hakuna we. Kishogo akiona wewe hakiko. Subutu. Moyo hauko, wewe uone wewe, haya gusa unapiga, ndio mpaka uone, ukate basi. Ukiukata utakuwa hai wewe. Usiamini sana vya kuona mpaka uone, mpaka uone, mpaka uone. Kuna vingi ndani ya mwili unavyo hujaviona wewe, na ukivikata utasikia uchungu hata ukafa kabisa. Nataka kuona damu ikate pa, utakata, ukikata utasikiaje? Shati ya kidonda na nzi ba, Ushajitia injury. Sasa kuona wewe? Sio kila kitu utakuamini kwa kuona, amini kwa kusikia. Tosha. Qalu, watanena, kwa nini mko ndani ya sakar? Qalu, watanena lam naku minal musallin, hata hatukuwa sisi duniani wenye kuswali, duniani hatukuswali kabisa sisi. Walam naku nut'imul miskin, wala sisi tulikuwa na uwezo wala masikini pia hatukuwalisha. Yamaanisha hivi, ikiwa una uwezo lolote, basi lazima ule uwezo wako msaidie mwingine. Elewa, sijakwambia mimi uende kwa kila mahala, uende ukawape kila chako ambacho unacho, ubakie fukara, utachoma wewe. Ni ule uwezo wako ulionao, basi ugawanye robo ya robo, umpe mwandani wako mwenye shida, naye atumie, akushukuru. Leo si fulani nisingeshiba, ingawaje ni makosa. Lau si fulani nisingeshiba, useme lau si dawa singepoa. We dawa ni sababu tu, dawa ni sababu. Sababu ya kupoa ni dawa. Lau ni fulani nisinge fulani nisingeshiba, fulani ndio amekuletea shilingi 50 ukaenda ukala pilau kule, basi alhamdulillah, sema namshukuru fulani ndio sababu ya mimi kushiba, basi Mungu amjaze kheri fulani, ndio mimi sababu ya kushiba ni fulani, lakini si sababu ya kushiba fulani. Ingawaje ni Kiswahili kina majazi tele ya balagha. Kiswahili ni si lugha ya mtu mmoja, ndio maana kina ugumu, alafu kina majazi tele, kina ayati wal majazi kama balagha vile Kiswahili. Lugha fukara duniani ni Kizungu peke yake, lakini Kiswahili tajiri, Kiarabu tajiri. Lugha fukara duniani ambayo tuipenda sote ni Kizungu peke yake, fukara hiyo. Soma nation nationi, haya zingine kusoma si urongo. Composition kuna ngapi kusoma hapo wewe? Ni nyingi. Haya si ni urongo, ni ukweli hapo, lakini twapenda sote. Hata alozaliwa sahihi apenda Kizungu. Ukimwangalia ngozi yake ya Kiafrika, yeye apenda Kizungu. Hata Waarabu kule Waarabuni kwao wapenda Kizungu, wazungumza Kizungu na kila kitu chao vaa Kizungu, wala Kizungu, waishi Kizungu, watembea Kizungu, kila chao Kizungu. Lakini je, wao wazungu? Waarabu Kiarabu wakijui kamwe. Ndio hapo sasa, walam naku nut'imul miskin, hatukuwa sisi tukilisha maskini na tulikuwa na uwezo wa kulisha maskini. Haya ni maneno ya wale watu wako ndani ya sakari, si ati wanasemewa, hujisemea wao wenyewe. Ma salakakum fi sakar, ma salakakum fi sakar, ni kipi kiliwafanya mwingie ndani ya moto wa sakar? Ndio wasemano haya, qalu lam naku minal musallin, hatukuwa tukiswali duniani sisi, kazi yetu ni bao na bao, na sisi ni kazi kazi, na sisi uchawi uchawi, na sisi urongo urongo, na sisi and whatever whatever, na sisi. Ndio maana maneno haya, walam naku nut'imu almiskin, tulikuwa na uwezo wa kuwalisha wanyonge na masikini na mayatima, lakini hatukufanya kabisa mpaka tukafa. Wa kunna nakhudhu ma alkhaidhin, tukawa sisi kullama ghawa ghawin ghawaina ma'ahu. Ndio tafsiri yake hiyo. Kulla akipotea mwenye kupotea, ghawaina ma'ahu, twapotea naye. Hata nitoe mfano haraka haraka nimalize maneno. Ghawaina ma'ahu, twapotea naye. Madamu shekhe ni mwizi, lazima niwe shekhe mimi. Shekhe atachoma peke yake ujue. Madamu shekhe ni mzinifu, mimi pia lazima niwe mzinifu. Mbona yeye ajua aya na hadithi na ni mzinifu? Atachoma peke yake, ataingia shimo lake peke yake, na hata mkawekwa pamoja kwenye shimo moja na kaburi moja, wallahi apigwa marungu peke yake, hapa hiyo starehe. Fahamu? Shekhe huyo mwenye kukwambia kesho muone mwizi, Sema mbona aiba? Ehe, ana nafsi, ana nafsi. Na kadiri tena anayo nafsi, la ammaratun bisui, ana nafsi almutmainna, ana nufus. Kisha ufahamu shetani pia awataka sana wajuao kushinda wale makuchu, madufu, mijinga, wachawi na wanga. Hawa hana haja nao. Kwa nini hana haja nao? Hao ni kundi lake, washaingia katika himaya yake, washaingia katika grupu yake, ni firika yake. Fariqun fi sa'ir, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Hawa wako katika sairi ya Ibilisi, hana haja nao. Ndio maana ukaona ikiwa wewe ni mcha Mungu waambatwa na mengi. Ikiwa wewe ni mcha Mungu mengi yatakuambata. Kisha nakupa challenge sasa. Ikiwa wewe ni mcha Mungu alafu ni handsome, ndio balaa kabisa. Wewe ni mcha Mungu alafu ni handsome, kila kuonaye fulani hata siku hizi umpigi salamu, hata nipe tu how are you. Kwa sababu gani? Aona pua yako iko na handsome ndani yake, akiona nywele zako akaona ni handsome. Yaani wewe ni mcha Mungu alafu ni handsome, ndio balaa kabisa. Kwa sababu una mazuri mangapi? Mawili. Jamalun fi jamalin fi jamali, uzuri katika uzuri katika uzuri. Balaa zako huwa nzuri zaidi, huwa nyingi zaidi. Ndio maana kuwa wewe ni handsome alafu ni mcha Mungu, balaa. Kisha huko mtaani mmezoeana kina fulani fulani, hata utabasamu na mimi basi fanya laughing kidogo ile kweli laughing, maana yako laughing kucheka, anakwambia kizungu, fanya laughing kidogo ile how are you, yani ufanye kulafu kidogo aone umecheka, kwa sababu atakutia katika mstari wake. Akinunua ile mgoka wake akwambie onja, hata kama ni bigiji, aja ni moja tu kilionja halina neno kwa leo, ni uchungu uchungu, kisha baada ya muda utaisha ule uchungu. Korofi huo. Mkorofi akwambia wewe onja kidogo jani mmoja. Kwani hata wale kaumu Luti walianzaje? Walianza kunyamba. Asili ya kufanya kaumu Luti walianza kunyamba. Oh, kunyamba kwani ni matusi? Nakwambia kunyamba, kaumu Luti wameanza kunyamba, kisha wakaenda kwenye kaumu Luti. Wewe ukaona jambo dogo, ukaona ni kinyamba, kuna neno pole pole tu. Sasa walianza kunyamba. Yaani chanzo cha kaumu Luti kuangamizwa, walianza kunyamba. Kisha ikaja mpaka kama makubwa yale ya kupimana na vidole, sehemu Africa industry, sehemu nyeti vidole. Kisha wakaja namba 2, wakaanza kupimana na nini? Na mzee Umari na mzee Abdalla na mzee Uthmani. Mpaka ikaingia sehemu mbaya. Umeona wameanza na nini? Wameanza kitu kidogo tu. Wewe ukitoa kubwa, yule ashindana na mwenzake kutoa kubwa zaidi, yule kutoa kubwa zaidi. Kisha mwisho wakaingia kwenye ile kufanya na mafuulu, fa'il na mafuulu. Fa'il ni yule aliyo juu, mafuulu yule ambaye keti chini apewa raha, ndo maana mafuulu. Mafuulu ni yule ambaye ako chini pale anapewa raha na yule mwanaume, yani mume kwa mume wote anapeana raha, ndio maana fa'il alo juu, mafuulu alo chini. Ukitaka kujua nini hizo, baada ya kumaliza hutuba niulize nini, nitakwambia kwa siri. Lakini ndio maana yake, yani mwanaume ampa raha mwanaume mwenzani wake, wanafanya mapenzi hapo, ndio tafsiri yake. Lakini asili ya kufanya maasia walianza kule kutoa riai kwa nyuma. Umeona jambo dogo kisha likawa kubwa. Sasa mtu akwambia mgokani kamoja tu, kajani kamoja, onja, ni uchungu uchungu, baada ya dakika 10 itaisha, utameza maji. Unajua wameza nini wewe? Wameza diseaseness. Fahamu? Wameza nini? Wameza diseaseness. Kisha leo ukionja jani moja, kesho utasema acha nionje bangi. Kesho ukionja bangi, kesho kutwa utasema wacha niende pale kwa baa nikatiliwe yani robo ya kichupa kidogo, yale maji meupe yale ambayo kwa Kiswahili asema kumeza ni uchungu. Unajua maana kumeza ni uchungu wewe? Ukimeza mpaka yaani ujikakamue ndio umeze yale maji. Ni uchungu kwa sababu si maji. Si maji yale, ni mai.
Yale si maji nini? Ni mai. Nini maana yake? Ni khamru, khamru, khe mimre, ni khamru. Khamru ukimeza ni uchungu, ukitoka mdomoni sawa sawa, ukimeza mpaka ufunge macho. Ndio maana ya khamru. Maana ya khamru maana yake yukhamiru akluka, huiringisha akili ikaifanya ndarandara, ndio maana ya khamru. Yani huifanya akili ikarotate, yale maji meupe yale yafanya akili yaroteteshwa, yavurugu akili we, mara dakika 10 waje kuogelea mbele za watu, watoa nguo mbele za watu, ndio maana ya khamru. Sasa ukianza kuonja kichache ambacho wajua kiachaje kunduru, wallahi baada ya sekunde 10 ama baada ya 1 hour utaonja kikubwa ambacho kutarajia kwamba umekionja. Masia huanza kidogo, fahamu. Ndio hao wakasema wa kunna nukadhibu wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tumepotea kama walivyopotea wengine. Bimaana kullama ghawa ghawin ghawaina ma'ahu, kila akipotea mwenye kupotea tutapotea naye. Ni ishara moja kwamba usione mtu aye ajua akipotea leo potea, shika njia yako sawa, wanachana naye, shauri yake na mambo yake. Ndio hiyo wa kunna nakhudhu fil batili wa fima yakrahu Allahu ma'aradi ma man yakhudhu fi, yani kila wa kunna nakhudhu fil batili, kila twaingia ndani ya ubatilifu, wa fima yakrahu Allahu, na kwa kila ambacho yamchukiza Mungu sisi twalifanya. Ma man yakhudhu fi, na kwa yule ambaye yuingia katika uovu twaingia naye. Ndio tafsiri ya hiyo kullama ghawa ghawin ghawaina mahu, kila akipotea mwenye kupotea tupotea naye. Sasa usione mtu apotea ukasema siyajua fulani, acha nipotee naye, itaingia sasa kwenye jahannam, mtachoma nyote, bali si ajabu akenda yeye akasalamika, wewe ukaingia ukachoma. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tulikuwa tukikataa siku ya malipo kuwa kuna kiyama. Hakuna kiyama, tukakataa kuwa kuna kiyama duniani tulipokuwa sisi, hata atana alyaqin, mpaka yakatupata mauti. Tabia yetu ni hii. Hawa ni wale ambao wana sifa nne. Hawa ni wale ambao watakiwa katika moto wa Sakar. Hapo nimeelezea Jahannam wataingia watu gani, nikaelezea Ladha wataingia watu sampuli gani, nikaelezea Sakar wataingia watu sampuli gani. Maelezo ni mengi, lakini hapo nimalizie hadithi ya mwisho tufunge maneno. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man adha almuslimin. Hapo tuelezea kalima gani? Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Man adha almuslimina, mwenye kuwaudhi Waislamu, fi turuqihim, katika ndia zao, wajabat alayhi la'anatuhum, itampasa yeye kupata laana yao. Thumma qila ya Rasulullah, kisha kukaulizwa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fulanata, hakika mwanamke fulani, tusalli al-laila, anasali usiku, watasumu nahara, na afunga ntana, watuudhi jiranaha, na amuudhi jirani yake, na tabia yake ni kufunga na kusali. Tena watuudhi jiranaha bilisaniha, amuudhi jirani yake kwa ulimi wake, si mkono, ulimi peke yake. Qal, Mtume akajibu, la khaira fiha, hana khairi huyo. Yani katika swala yake hana khairi, katika funga yake, katika hija yake, zote hana khairi. Hiya fi nar, yeye ni motoni. Hiya fi nar, yeye ni motoni, katika moto wa Sakar. Ndio ma salakakum fi sakar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Tukafanya yote hatta atana alyaqin, Mpaka tukapata na mauti, hali ya kuwa sisi tabia zetu hizi mbaya mbaya zimetajwa hapa. Hapo tumeelezea mioto sampuli tatu, tukabikisha mioto sampuli nne. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.